Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuniamini kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi.
Basi mgeni mmealika kwa upande wa zawadi, naomba mchungaji anaitwa basi, naomba niwarudishe, nije warudishe, warudishe washiriki.
Sasa ndio tumeona ile faida hasa ya muungano katika nchi yetu. Baadhi ya watendaji kutoka bara kwenda Zanzibar na sisi wa Zanzibar kuja bara. Ukweli Njombe nimepokelewa vizuri mno,
Haya,
tofauti na matarajio yangu.
asante sana. Basi naomba nimwinue mchungaji wa KKKT aseme hapa ili aseme neno.
Wiki moja niliyofika Njombe, sasa nimekuwa mwenyeji na nimekuwa mwana Njombe kamili. Katika swala zima la Chama cha Mapinduzi Njombe, mimi sikuja na miujiza, ila nimekuja kuendeleza yale mazuri ambayo yameachwa na watangulizi wangu.
Sasa atasema neno na baadaye ataombea na kubariki na kubariki vyote vilivyo mbele yetu.
Siasa zetu hizi, kila mmoja ana kipaji chake katika uongozi na vipaumbele ambavyo nimevipa katika uongozi wangu katika mkoa wa Njombe. Kwanza, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushinda daima dawamu. Na hapa Wanging'ombe, katika hii wilaya ya Wanging'ombe, taarifa nilizokuwa nazo kwamba kuna kata moja tulishindwa uchaguzi miongoni mwa kata 21. Tuna kata 21 ambazo tumeshinda Chama cha Mapinduzi, lakini kata moja imechukuliwa na wapinzani. Brother, nisikilizeni, nataka kukwambieni. Mimi sina kawaida ya kushindwa. Nimekuwa mtu wa ushindi kama ilivyo timu yangu ya Simba Sports Club. Sasa nataka nikwambieni kwamba Chama cha Mapinduzi Njombe, wilaya ya Wanging'ombe, mwaka 2025 tutachukua kata zote, lakini na jimbo lililokuwepo katika wilaya hii pia litakwenda na litaendelea kubakia kuwa la Chama cha Mapinduzi. Historia ya ushindi nayo si jambo geni. Nasema kwa kujiamini kwamba saa 7 za mchana tayari tutakuwa tumechukua ushindi katika kata zote sambamba na majimbo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, chama chetu kinaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, uchaguzi wa chama na jumuiya. Katika hili tunaambiwa kila uchaguzi unapokuja ni fursa kwa wanachama pamoja na viongozi kuwaondoa wale ambao hawakukitendea haki Chama cha Mapinduzi, aidha kwa kukithaliti au kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati waliokuwepo katika madaraka. Huo ndio wakati sahihi wa kuachana na wale wote ambao wamekisaliti chama au hawakukitendea haki chama. Lakini twende tukachague viongozi ambao wamekuwa wakijitoa wakipigana jihadi kwa chama hichi, iwe mvua iwe jua, wao na chama, chama na wao. Wale ndio wanachama ambao sasa tunataka washike hatamu ya kukiongoza chama chetu cha Mapinduzi. Kuna baadhi ya wakati wanachama wa aina hii, wale wengi ambao wanajitoa kukipigania chama, kukipambania chama usiku mchana, wamekuwa wanakosa nafasi za madaraka kwa sababu tu hawakumuunga mkono mtu wa kundi fulani. Hii dhana nataka nikaiondoshe katika mkoa wa Njombe. Yule anayeumwa na chama na kama anakwenda kugombea nafasi ya madaraka ya uongozi katika chama au jumuiya, lazima tumpe nafasi ya uongozi. Si kwa sababu labda huyu wa mtu fulani na kwa sababu anampendelea mtu fulani basi huyu hawezi kumchagua, hatuwezi kumchagua. Hapana, hicho kitu hicho, dhana hiyo nataka tuiondoe moja kwa moja. Tunataka wapambanaji wa kweli. Tumekuja kufanya kazi ya chama, hatukuja kufanya kazi ya bwana. Yeyote aliyetimiza wajibu wake kwa wakati Atakapokwenda kugombea nafasi, sisi Chama cha Mapinduzi, bila ya upendeleo, bila ya kudhulumu, tutampa nafasi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Shukrani.